Mtaalamu wa tiba za asili anayefahamika kwa jina la Idi Maulid, mkazi wa mtaa wa Nsemlwa Miganzini katika halmashauri ya wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, ambaye amejaliwa karama ya kutibu mifupa iliyovunjika yenye kushindikana hospitalini kwa kutumia mate yake anayochanganya na majani ya miti, huku akifumba macho na kupuliza sehemu iliyovunjika.
Chukua dawa kisha naiweka mdomoni na nasinzia. Baada ya hapo naendelea kuitafuna. Wakati na utafuna naweza kufumbua macho. Na wakati napoenda kumpulizia mgonjwa wangu sasa ili aweze kupata tiba, nasinzia tena. Naanza kupulizia pumzi mara tano kama hivi, kisha naanza kupulizia dawa yenyewe.
Akizungumza na Watch Tanzania, mtaalamu huyo ameeleza na kuonyesha namna anavyotibu huku akitumia utaalamu huo, ambapo amesema amerithi kwa baba yake.
Kwanza utaalamu huu nimeuanza mwaka 99. Nimeurithi kutoka kwa wazee wangu au mzee wangu. Mzee kanifundisha dawa hii baada ya kuwa mimi nimepata tatizo la kuvunjika mkono kisha nikavunjika mguu nikiwa nacheza mpira.
Asilimia kubwa ya wakazi wa mkoa wa Katavi ambao wanavunjika na kushindikana pindi wanapoenda kutibiwa katika hospitali ya mkoa na kupewa rufaa kwenda hospitali kubwa zaidi, wanakuja kutibiwa kwa mzee huyu na kufanikiwa kupona viungo vyao vilivyovunjika.
Nilivyoanguka na pikipiki kuvunja mfupa, nilifika hospitali. Baada ya kufika hospitali nilipewa rufaa ya kwenda mbele nikatibiwe. Sasa baadaye kidogo nilipata ufumbuzi kwamba kuna mtu ambaye anaunga mifupa. Nimeamua kuja hapa na tayari sasa hivi na mwezi mmoja na wiki moja nina unafuu, kwa sababu najisikia kama tayari mfupa nausikia kama umeungaunga.
Niliumia kwa ajali ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba. Ulivyoniangukia, kwa tofali za bloko zikawa zimechimba mguu hapo, zikavunja na mfupa. Nikaenda hospitali kubwa, nikashonwa na kuwekewa drip ya nani ya maji ya damu. Baada ya hapo nikapewa rufaa ya kwenda Muhimbili. Sasa baada ya kupewa rufaa hiyo ya kwenda Muhimbili, tukaona tuje hapa kwa muunga mfupa. Ndio maana nikaja hapa na sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi tatizo langu nilipatwa na matatizo, nilikuwa nadai hela yangu kwa mtu mdai, kwenye kumdai tukaja tukapishana, akaniwaa akanipiga lungu la kwenye kichwa na kunipiga jiwe la mguuni, nikaa nimevunjika mguu. Ndio wazazi wangu wakaja kunichukua na kunileta kwa huyu mzee.
Pia mtaalamu huyo ameeleza changamoto anazokumbana nazo ni kukosa sehemu ya kuwalaza wagonjwa kutokana na watu wengi kuja kwake kupata huduma.
Changamoto ninazokumbana nazo, ninapata watu ambao napokuwa na watibu hawana ndugu, inabidi nawasaidia. Zingine ni kwamba kuna wagonjwa wanaletwa wakiwa hali ya kuwa wana vidonda. Kwa hiyo inabidi nakuwa nafanya kazi katika mazingira magumu ambayo inatakiwa nipate glavu, nipate pamba, vile vile kutolipwa pesa. Ni changamoto ambayo naipata kwa sababu naanza kutibu kwa imani kwa ajili ya kumtibu mtu ili aweze kupona, ili awe na imani na mimi, anilipe pesa yake nisionekane mdhulumati.
Kutoka mkoani Katavi, hii ni Watch Tanzania.
Lakini nafikia hatua akishapona.